Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha alqanaa, kipengele cha kuridhika, kutosheka na yale aliyokupa Allah tabarak wa taala, kutotamani vya mwenzako, ridhika na hali yako. Ndugu zangu katika imani, kwa nini watu wengi wanaoneana husda? Ni kutokuwa na sifa ya kanaa, kutokuwa na sifa ya kutosheka. Mtu haridhiki, yeye kapewa neema, lakini neema aliyopewa na mwenzake kapewa. Tena yawezekana mwenzake amepewa ndogo kuliko yeye, lakini anakuwa na roho ya kwa nini, kwa nini. Mtu haridhiki, inapelekea anamfanyia husda ndugu yake. Qanaa, kile kitendo cha kutosheka na hali yako, mtu kutosheka na hali yake kinamshinda. Mtoto wa mama fulani kaolewa, kwa nini? Mbona wako kashaolewa, umeshaozesha watoto wawili, hauridhiki. Fulani kanunua gari, mbona wewe unayo, kwa nini kanunua? Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Hud katika aya ya 6 ya kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, mnyama yoyote aliyopo katika hii ardhi, katika huu mgongo wa ardhi, isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah tabarak wa taala. Mnyama yoyote, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ikiwa ni mwanadamu yupo katika mgongo wa ardhi, kuna riziki yake mbele ya Allah tabarak wa taala. Ikiwa riziki yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unatamani vya mwenzako wakati kila mmoja amepangiwa riziki yake? Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kuwa na nyoyo za kanaa, nyoyo za kuridhika. Na mtu ukiwa na moyo wa kuridhika na kile ulichopewa na Allah, wallahi utaishi vizuri katika mgongo wa ardhi na watu watakupenda. Lakini ukiwa hauko sawa, yani utakufa unahangaika, utakufa unahangaika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza ya kwamba katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ya kwamba laisa al-ghina an kathrati al-aradi walakinna al-ghina ghina an-nafs. Utajiri sio utajiri kwa mtu kuwa na mali nyingi, lakini utajiri wa kweli kweli ni utajiri wa nafsi, mtu kuridhika, kuridhika. Angalia baadhi ya watu ambao ni maskini lakini anaishi vizuri, yani mwili wake alhamdulillah ni mzima, sijui hana pressure, hana kisukari, sijui maradhi gani makubwa makubwa hana.
Nini? Ameridhika na yale na vile vichache alivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akipata ugali na maharage anakula, ugali dagaa atakula, ugali mchicha atakula, akipata kipande cha muhogo atatafuna, atakunywa na maji atalala. Lakini kuna watu, yani mtu ana mamilioni ya pesa, kuna pesa zipo ndani, kuna pesa zipo benki, pesa nyingine zipo katika biashara mbalimbali, lakini mtu haridhiki. Inafikia hatua mtu anafatwa na maskini kwenda kumuomba msaada. Mtu ana mamilioni ya pesa, nakwambia kwamba hapana, hali sio nzuri. Hali sio nzuri kabisa. Ungeenda kwa, yani, tafuta sehemu nyingine. Subhanallah. Unataka nini kwa Allah tabaraka wa taala? Hali gani sio nzuri? Hadi huyu maskini unamnyima haki yake. Ndugu zangu katika imani, watu wajitambue. Yale ulionayo yale Allah anaona ya kwamba yanakutosha, ndio maana Allah amekupa. Kwa hiyo ridhika na yale uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma amepokea hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yulqa Allah ta'ala au hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmi. Subhanallah. Hii ni hadithi ambayo inawahusu wale ambao hawaridhiki na kile kichache walichopewa na Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Anasema ya kwamba mtu hatoacha kuwa na tabia ya kuombaomba. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuombaomba wakati ni matajiri. Huyu mzee huyu mbona ana ng'ombe, mbona ana mbuzi, mbona ana mifugo kule kwake kijijini, tunamjua huyu mzee. Lakini wanatoka vijijini wanakuja mjini kuomba, wanakusanya, wanapanda. Subhanallah. Au huyu mbona watoto wake wana uwezo. Sasa mtu ambaye atakuwa na tabia ya kuendelea anaombaomba, hali ya, hana shida, hana dharura, lakini ni maradhi yake kuomba. Subhanallah. Ataendelea na hiyo hali, anaomba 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 hadi anakufa. Siku ya Kiyama anafufuliwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walaisa fi wajhihi muz'atu lahmi, katika uso wake hamna nyama hata moja. Hii ni alama ya wale ambao walikuwa wanaomba duniani. Mtu anaomba bila dharura ya kisheria, atafufuliwa siku ya Kiyama hana nyama usoni mwake, yani ni fuvu tu lenyewe tu, mifupa mitupu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo hali ya wale ambao wana sifa ya kuomba katika maisha ya dunia. Kwa hiyo una ndugu yako, mwambie ana sifa mbaya ya kuomba wakati familia ina uwezo. Yeye ni maskini, lakini watoto amezaa watoto, watoto wana uwezo, tena watoto wanamsaidia mzazi wao, lakini mzazi aridhiki, anakuwa anaenda anaomba. Afahamu ya kwamba siku ya Kiyama atafufuliwa hana nyama katika uso wake. Katika hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika Sunani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man takaffala li an la yas'ala an-nasa shay'a wa atakaffala lahu bil janna faqultu ana fakana la yas'alu ahada shay'a.
Thaubani radhiyallahu anhu wardah anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, nani ambaye atakaye nidhamini, atakayechukua haya maneno ninayosema akayafanyia kazi ya kutomuomba mtu kitu, mimi namdhamini tutakuwa naye pamoja peponi. Namdhamini pepo, namdhamini pepo, pepo ya Allah. Mweka dhamana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thaubani radhiallahu anhu akasema, ana ya Rasulallah, mimi nipo tayari. Thauban alikuwa hamuombi mtu kitu, na ilikuwa inafikia hatua, ndugu zangu katika imani, yaani Thaubani yupo juu mfano ya ngamia au juu ya farasi akiwa na fimbo, ile fimbo ikidondoka chini, kuna mtu yupo chini, Thaubani hamwambii yule mtu amuokotee ile fimbo, anashuka mwenyewe anaiokota, kisha anapanda mara ya pili. Kwa nini? Kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kutomuomba mtu. Angalia zama tulizo nazo, yaani mtu akiungua mikono tu ikibanana hivi, basi anakaa barabarani na ule mkono ambao ni mbovu tu, ili tu watu wampe. Mbona huu ni mzima, una nguvu. Mtu jicho moja likiwa ni bovu tu, basi anakaa barabarani ili watu walione lile jicho. Mtu ameungua kidogo tu anadonda, basi anakaa barabarani analifunua lile donda kwa ajili ya kuomba. Ndio kazi. Amehama huu mtaa, anakwenda mtaa wa pili, anakwenda mtaa wa tatu, anakwenda soko fulani, anakwenda barabara fulani, anakwenda mkoa fulani. Ndio kazi ya kuombaomba, wakati hana dharura ya kuomba. Mtu anajikata kucha, akijikata kidogo tu anakata kucha, akijikata kidogo tu anafunga bandage, anatembea mbele za watu ni maskini, anaweka na kamba hapa, maskini, nimeumia. Subhanallah, kweli haipendezi ndugu zangu katika imani. Hasa unakuta baadhi ya watu, unakuta Waislamu kufanya omba omba haifai, haifai, hakuna dharura ndugu zangu katika imani. Turejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuachane mambo kama haya. Kwa hiyo hiki ni kitendo ambacho kwa kweli hakimridhishi Allah tabaraka wa taala. Mambo ya kuombaomba, yani hauna dharura. Hata baadhi ya wakina mama, yani yeye mme wake amemnunulia vyakula, lakini anaona uvivu wa kupika. Mama fulani, hauna mchuzi hapo? Sio kwamba eti atapewa mchuzi, anapewa na mboga. Mama fulani, haujapika? Naona uvivu kupika, ndio kazi. Sasa itafikia hatua sasa yule amepika anakwambia bado. Naona uvivu kupika, acha basi nipike hivyo hivyo. Mtu anaendelea na hiyo hali ya uvivu ya uvivu uvivu mpaka inafikia sasa kuna kikombe cha maji, yani ukinyoosha mkono unafikia kile kikombe kile, lakini utamuita mtu yupo barabarani, we fulani njoo nipe hichi kikombe. Nini? Umekwisha zoea hiyo hali. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli sifa ya kuomba sio sifa ya muumini. Omba wakati wa dharura. Kweli mtu anaona una shida, ndio omba, lakini kila siku upo katika mlango wa mtu, kila siku upo katika mlango wa mtu, imekuwa dozi. Kwa hiyo mtu akikuona tu unakuja tu, yule anakuja kazi yake ni kuomba, mtu anakukimbia. Wakati mwingine unampatisha dhambi yule mtu. Allah subhanahu wa ta'ala atustiri, Allah atuhifadhi, Allah tunusuru na sifa ya kuombaomba, Allah tusamehe madhambi yetu. Na wale wenye sifa kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wajalie waache, waridhike na kile kichache, kile kidogo walichonacho.
Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tufishe aliokuwa ni Waislamu, Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.